Niwaambie tu UJUHA wa rushwa. Hata mimi leo nikasema nataka kuwa na magari V8 mwanangu, au sio? Si V8? V8 watankoma kitaa. Mimi ndio nini? Umepata fursa, unaenda kuwa mwizi, kiongozi mwizi, unakuwa nayo hata magari mawili au matatu. Alafu baada ya hapo ukishakuwa na hizo V8 tatu, vijana ukishakuwa na V8 tatu utaziendesha zote? Ndio au hapana? Utaziendesha zote? Ndio nataka kuambia UJUHA wa tamaa, yaani UJUHA wa rushwa. UJUHA wa rushwa huko hivi, ndio nawaambia, unapata tamaa, unaiba, unanunua magari matatu. Magari hayo matatu utaendesha yote, hizo V8 zako. Baadaye utakuja kuwa na V8 moja ambayo ndio unaweza ukaendesha, ila tatu umeziacha pale, unachukua moja, unaondoka na hiyo moja, hizi mbili unaziacha zimepaki. Sasa hii ya pili ambayo umeichukua unaendesha, ukikaa kwenye kiti pale, mtu akikutana na wewe anasema dereva anaendesha gari, anasema tajiri anaendesha gari. Lakini ulipokaa kwenye hiyo gari kuna siti nyingine ziko tano, si ndio? Maana yake hizo siti zote hautazikalia zote pia hata kwenye gari yako moja. UJUHA mwingine wa rushwa niwaambie, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unapata magari hayatoshi, nataka kuwa sasa na nyumba. Unakuwa na nyumba saba zote za kifahari na fedha nyingi umeiba. Kwenye hizo nyumba saba zote hutakaa zote, uongo? Unaenda kaa kwenye nyumba yako moja yenye magorofa mengi, mengine na gorofa labda moja, mbili, tatu. Unaenda kaa kwenye nyumba yenye gorofa saba, si ndio? Nataka kuambia UJUHA wa tamaa na rushwa duniani ulivyo. Niwaambie hii hadithi nisiwaambie? Baada ya kuwa na hizo nyumba unaenda kulala kwenye chumba chako. Nyumba ya gorofa saba unalala kwenye chumba hiki? Uongo kweli? Kwenye chumba hicho kimoja ukienda kulala, yale magari yako unayothamini matatu pale, umekuja yote na funguo zake umeacha nje. Na funguo kaziacha pale kwenye keyboard ukaweka, ukaingia chumbani kwenda kulala. Unaenda kulala chumbani kwenye gorofa zako saba hujalalia zote. Unaenda kwenye kitanda chako ukiwa umejitahidi sana ni 6 kwa 6. Si ndio? Niseme nisiseme? Ukiwa kwenye kitanda cha 6 kwa 6 haulali na funguo za gari zako. Na fedha zako zote benki, hata ATM card unaziweka pembeni kwenye drawer. UJUHA wa rushwa, UJUHA wa tamaa, UJUHA wa nini? Wa tamaa. Baada ya hapo unavua pete yako yenye mamilioni. Unavua na saa yako yenye mamilioni unaweka kwenye side bed. Unaingia kulala. Ukiingia kulala unagundua kwamba umevaa suti, suti ya mkopo kama ya kwangu, au sio? Na yenyewe unagundua sitalala vizuri, niko uncomfortable. Unavua koti, unavua na tai, si ndio? Baadaye unavua na shati. Muda kidogo unaendelea kulala, unavua viatu na kadhalika. Vyote hivyo suti, unasema suti yangu ni ya milioni 6. Haya, unavua. Baada ya hapo umebaki na nini? Na vile ambavyo havitajwi hadharani, si ndio? Na vyenyewe unavua. Ukishavua unaingia sasa kulala, pengine ukijitahidi ndio wanaita night dress, ambayo ni siri yako wewe mwenyewe, bei yake na hamna anayejua, wala kama unayo au hauna, wala haituhusu. Baada ya hapo unachukua shuka lako unalala kwenye kitanda cha futi 6, ile 6 kwa 6. Unachagua kwa upande kamoja, si ndio? Mito umeweka minne, unalalia mto nini mmoja, alafu unalalia ubavu kwenye kitanda cha futi 6. Lakini nje wewe ni fisadi, alafu mwisho wa siku kwenye kulala kwenye saa umelalia ubavu mmoja. Na baada ya hapo ukishachukuliwa na usingizi, hauna uhakika tena kama unaamka mpaka utakaposhtuka kutoka ndotoni, si ndio? Kwa hata kama ungekufa ungepitiliza ni sawa sawa, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Tunapolala kwenye vitanda na tamaa zetu zote tulizo nazo duniani za mali, madaraka na kadhalika, mwisho wake ni mauti. Siku ukifa pia, hata kama ungekuwa na V8 zote, ndugu anagawana kadi za gari huku wewe huko mochwari, au sio? Na ukienda mochwari hawakubebi kwenye V8, wanakubeba kwenye gari ya mizigo, au sio? Si mnanielewa hapo? Vijana wewe, asanteni kwa kunisikiliza, tuongee wakati mwingine.
Ongeza makofi mengi mengi jamani, tusimame anapokuwa anatoka, anakwenda kuchukua nafasi. Makofi kwake jamani, makofi kwake. Asante sana, asante sana, asante sana DJ. Naomba tuketi tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa hotuba yako na mafunzo yako ambayo umetupatia na ushauri. Naomba sasa tupate burudani kidogo kutoka kwa vijana wa kutoka kwenye mradi wa Magauni Manne ambao unaongozwa na Doyodo. Wao watatupa burudani, tunatamani tusikie kwa pamoja na wewe ukiwepo. Na baada ya hapo nitaomba UN Women pamoja na wadau wa Yanaso mtakuwa mnapanda hapa juu na mazungumzo na nyinyi kidogo. Karibuni sana Magauni Manne.
Magauni mane, nataka niyavae magauni mane, nataka nisome magauni mane, nataka niyavae magauni mane, niache nisome magauni mane, nataka niyavae magauni mane, nataka nisome magauni mane, nataka niyavae magauni mane, niache nisome. Magauni mane, nataka niyavae, nataka niyavae tena kwa mpangilio wa gauni mane. Nataka niyavae, nataka niyavae tena kwa mpangilio. Gauni langu la kwanza, sare za shule, tena si za msingi tu, hata sekondari. Gauni langu la kwanza, sare za shule, tena si za msingi tu, hata sekondari. Nende jua kusoma, hesabu kokotoa, nende jua kuchambua, vitabu vyetu vya lugha. Fataki niache, niache nisome, fataki niache, niache nisome, sekondari nimalize, chuo niingie, ujuzi niupate, maarifa nitumie. Njoo nilivae gauni langu la pili, njoo nilivae gauni langu la pili. Magauni mane, nataka niyavae magauni mane, nataka nisome magauni mane, nataka niyavae magauni mane, niache nisome magauni mane, nataka niyavae magauni mane, nataka nisome magauni mane, nataka niyavae magauni mane, niache nisome.